Mtazamaji, ni kualike kwenye vipindi vyetu maalum vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Hii ni DITF mwaka huu. Nipo ndani ya banda la Wizara ya Fedha, na ukiingia ndani ya banda hili la Wizara ya Fedha kuna taasisi mbalimbali za ukuaji wa mnyororo wa sekta ya fedha na uchumi hapa nchini. Mimi ni Godfrey Kusol wa Ndalini Media, popote tunakufikia. Kwa sasa hivi siku surprise sana, lakini nataka kukamilisha safari yangu ya kutembelea ukuaji wa masuala ya masoko kwa hatua ifuatayo.
Naitwa Stella Anastas, afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Katika msimu huu wa 48 wa maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba, banda la Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana tumeshuhudia mwamko mkubwa kutoka kwa wananchi ambao wamepata nafasi ya kutembelea maonyesho haya na kuingia katika eneo letu la maonyesho. Na kulingana na mwamko huu tumegundua kwamba elimu ya masoko ya mitaji sasa imepenya. Wananchi wengi wamepata ufahamu na wameweza kuja kuulizia maswali na ushauri mbalimbali kwa ajili ya masuala yao ya uwekezaji. Na hii inaonyesha kwamba kiwango cha Watanzania ambao wanatamani na wana mipango ya kuja kuwekeza kwenye masoko ya mitaji inaenda ikiongezeka siku baada ya siku. Kwa kifupi, wengi wametaka kujua utaratibu wa kutaka kuanza kufungua akaunti zao za uwekezaji, na kuna wengine ambao waliwekeza mwanzoni wakati soko linaanza, na kwa namna moja au nyingine walikuwa wameshindwa kufuatilia uwekezaji wao. Kwa hiyo kuna sintofahamu walikuwa nazo. Kwa hiyo baada ya kufika katika banda letu hapa waliweza kupata usaidizi. Kama ambavyo mmeshuhudia nyinyi wenyewe, masoko ya mitaji safari hii imekuja timu nzima. Tuna wataalamu kutoka uwekezaji wa pamoja, tuna wataalamu kutoka soko la hisa, tuna wataalamu kutoka kampuni ya CSDR, kutoka soko la mitaji, lakini pia tuna mawakala wa soko la hisa. Hii inamaanisha kwamba kila mwananchi ambaye alikuwa na sintofahamu yake aliweza kukutana na mtaalamu na kupata usaidizi wa moja kwa moja, na wakapewa ni namna gani wanaweza jinsi ya utaratibu wa kufuata, kwa mfano kuhuisha taarifa zao na kuleta taarifa zao ambazo ziko sahihi, ili siku za mbele huko kuwe na ile communication isikatike tena kama ilivyokuwa pale mwanzo. Neno langu la mwisho kuondoka kwenye maonyesho haya, napenda kutoa ushauri kwa Watanzania wenzangu kwamba waendelee kufuatilia mwenendo wa masoko ya mitaji, wale ambao wameshawekeza na ambao hawajawekeza, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda masoko ya mitaji yatakuwa ndo habari ya mjini kwa kifupi.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili wajue kazi na majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Tunazidi kuhabarisha watu kuhusu takwimu mbalimbali tulizozalisha ikiwemo takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi. Lakini pia tumepata fursa hii kupata mrejesho kwa wananchi kujua faida na umuhimu wa takwimu zinazowasaidia katika kupanga na kufanya maamuzi. Hii ni kwa wizara, taasisi na wadau mbalimbali kama wafanyabiashara. Lakini pia tumepata fursa hii kuwasambazia machapisho mbalimbali ya kitakwimu, lakini pia na kuwaelezea hizi takwimu na taarifa hizi wanazipataje ili wazitumie katika kupanga, kufanya maamuzi ya kufuatilia programu mbalimbali za maendeleo. Lakini pia tunaendelea kutoa hamasa kuwaambia watu watembelee mtandao wetu ambao una taarifa na takwimu za sensa ya watu na makazi, ikiwemo kama kuna baadhi ya taarifa ambazo zilizinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Waziri Mkuu zinaonyesha hali ya takwimu mbalimbali, upatikanaji wa huduma mbalimbali, upatikanaji wa maji, matumizi ya simu na aina za simu, smartphone, hizi simu wanaita simu za tochi. Kwa hiyo hizi ni takwimu na taarifa mbalimbali zinaweza kusaidia hata wadau wa wafanyabiashara wajue wapi kuna maeneo ya fursa za fedha, ili wa mwisho wa siku wakipata fedha vipato vyao vinaongezeka na uchumi unachangamka. Lakini pia tuna takwimu mbalimbali za mfano kama kutokana na hizi ripoti ya juzi ni hali ya matumizi ya nishati, nishati ya gesi, nishati ya mkaa, nishati ya kuni. Kwa hiyo hizi ni takwimu ambazo tunataka watu wazitumie ili mwisho wa siku tuwe na mabadiliko kama ya kisera au ya kimkakati, lakini pia watu wapeleke huduma wapi kuna mahitaji ya gesi, mahitaji ya wapi tupunguze mahitaji ya mkaa na kadhalika.
Vipaumbele vyao nini wanauliza wananchi? Wanataka, wanapendekeza kujua nini?
Zaidi sana wanapenda kupata hizi taarifa za takwimu za sensa ya watu na makazi, kujua hali ya huduma mbalimbali, hali ikoje, lakini mwisho wa siku wanataka wanapataje hizi taarifa ili wazitumie katika kufanya maamuzi.
Lakini pia tumewaeleza tuna ofisi kila mkoa, kwa hiyo wazitumie ofisi zetu za kila mkoa Tanzania bara, lakini pia watembee kwenye mtandao wetu wa www.nbs.go.tz. Tuko hapa na tunawaomba wananchi waje ili wajue kama mtu anataka takwimu za masuala ya upatikanaji wa hali ya upatikanaji wa au hali ya huduma za kwa mfano kama matumizi hayo ya gesi, anataka hizi taarifa kuhusiana na simu, network za kiganyi, wapi kuna smartphone, aje hapa atumie fursa hii kwa siku chache zilizokuwa ili apate hizi taarifa na takwimu mbalimbali tutawapatia.
Mimi naitwa Shaibu Mrisho, mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Nimekuja hapa kwa banda la Wizara ya Fedha, kitengo cha takwimu. Nimekuja kuulizia masuala ya maji, takwimu ziko ngapi, afya, tuko wangapi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nimefurahishwa na huduma ya elimu kwamba tuko vizuri na huduma ya maji tuko vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Nawaambia Watanzania waje kwenye banda hili la Wizara ya Fedha kitengo cha takwimu, wafuatilie wajue takwimu za nchi yao zikoje, kujua maji, kujua afya, kujua elimu na kujua mambo mengine ya serikali ya takwimu yanayoendelea katika nchi yetu.
Na nimetoka hapa kwenye ofisi ya Taifa ya Takwimu. Basi bila shaka ni wewe mwananchi sasa kufanya maamuzi ya kuja kutembelea ndani ya banda ya Wizara ya Fedha ambako ofisi hii inapatikana. Ni bora sana kufahamu masuala ya hali ya ukuaji wa uchumi pia, maana maonesho haya yanasisitiza kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo unapofika hapa, kama alivyosema, kuna takwimu mbalimbali na sekta tofauti tofauti, ni wewe mwananchi kuwa na ari ya kuja kujifunza. Bado nipo hapa katika maonesho haya na tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha. Kwa sasa hivi ninakwenda kukamilisha ziara hii, usiondoke. Naam, kama ambavyo nimezungumza hapo awali, tukiwa ndani ya banda la Wizara ya Fedha, nilisema kwamba leo tunaangazia kwenye fani ya uhasibu. Ukisema uhasibu Tanzania, basi huta sita kuzungumza kuhusiana na Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, nao ni miongoni mwa taasisi ambazo zinashiriki katika maonesho haya ya mwaka huu 2024, na sisi tumeona safari yetu ifikie kikomo hapa. Kwa hiyo mwenyeji wangu ni Imani Matonya, yeye ni mkuu wa sehemu ya ukuzaji na uendelezaji wa wanafunzi kitaaluma na kitaalamu. Atatuambia hawa kivipi, lakini kwanza nimpe salamu ya maonesho haya Sabasaba. Hongereni kuja kushiriki.
Tunashukuru sana.
Vipi maonesho mwaka huu yakoje, mmeyafurahiaje? Watu wamekuja wamepata elimu hapa, mnayatazamaje?
Maonyesho yako vizuri. Tunashukuru toka tumefika, wadau wengi wameendelea kuja kupata elimu, lakini vile vile wanafunzi wenye kutaka kujifunza na kutaka kujiunga na taasisi yetu wamekuja na wameweza kufanya maombi hapa hapa, maana dirisha limefunguliwa kwa certificate na diploma, na wengine ambao wanajiunga kwa ajili ya degree program pamoja na masters program. Tunafungua tarehe 15 kwa wenyewe wameendelea kuja na kupata taarifa mbalimbali, lakini wazazi pia na viongozi wametembelea na kuona kazi mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa ujumla maonyesho yameenda vizuri sana.
Twende kwenye kitaalamu sasa na kitaaluma. Mnaendelezaje hii fani?
TIA kwa kutambua kwamba mitaala yetu kama ambavyo watu wengi wanatoa changamoto zake kwamba inatoa wataalamu ambao hawakidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo tumekuja na idara kadhaa ambazo zinajaziliza kile ambacho kinapungua kutoka kwenye mitaala. Kwa hiyo kitengo hiki au sehemu hii au idara hii ya career development au ukuzaji na uendelezaji wa wanafunzi kitaaluma na kitaalamu ni eneo ambalo linaangazia maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza, eneo la ujasiriamali, tukiamini kwamba wanafunzi wanapokuja kusoma kwetu wanayo mawazo yao mengine ya kujiajiri kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza kila siku. Kwa wakiwa na mawazo yao ya kibiashara, hii ni idara husika sasa ya kuwashika mkono, kuya brush kidogo, kuwapa usaidizi kwa maana ya kutengeneza hizo business plan, namna ya kuanzisha biashara, wadau na watu wengine ili waweze kufanikiwa vizuri.
Haya, hii ndio nyumba ya uhasibu na wao wanakuambia elimu kwa tija. Basi hayo ndio ambayo tumeweza kuyapata kwa sasa katika maonesho haya yanayoelekea ukingoni ya Sabasaba mwaka huu 2024. Na kikubwa zaidi ni wewe mwananchi kuchukua hatua tu, hasa wewe mwanafunzi mwenye ndoto ya kusoma masuala haya ya elimu ya usimamizi wa fedha, masuala ya uhasibu, basi fika hapa katika banda la Wizara ya Fedha, ingia ndani au nenda pale pale kwenye taasisi uweze kupata Taarifa mbalimbali sahihi za kuweza kuifahamu fani hii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Basi hadi wakati mwingine, kwa sasa tunafikia tamati.